Habarini za usiku huu wapendwa, mpo nami Mwalimu Mashukura Habibu nikiwaongoza kwenye somo la Look and Feel of the Computer. Kwenye somo letu la leo tutajifunza kwa kutumia kompyuta za laptop. Nitatumia kompyuta mbili. Moja ni kompyuta ya kampuni ya Dell na nyingine ni kompyuta ya kampuni ya HP. Nimetumia kompyuta hizi mbili kama mifano tu kwa sababu kompyuta mara nyingi huwa zinatofautiana mkao wa milango yake ambayo nitaenda kuzungumzia leo. Kwa hiyo nimeona nitumia kompyuta hizi mbili sababu pia na zenyewe zina tofauti, japokuwa kazi za milango hiyo mara nyingi zinafanana, ni zile zile, lakini mikao yake inaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo usishangae na wewe ikawa pamoja na mimi kutumia kompyuta hizi mbili bado ikawa ni tofauti na kompyuta ulionayo. Kwa hiyo nitakachoomba uzingatie ni matumizi na nitaelekeza namna milango hiyo ilivyokaa. Naanza na kompyuta ya Dell. Hapa kompyuta ipo mbele yangu, nimeifunika. Upande wa juu wa kompyuta yangu ni bodi ambayo ukifunua kwa ndani ndio ile ambayo huwa tunakuta screen. Hii bodi ipo flat kabisa. Na papasa hapa kushoto, kulia, katikati ipo flat. Katikati yake kuna kijilebo. Nadhani ni kilebo cha maandishi sio ya kampuni. Nikiendelea kwa kwenda nyuma ya hii board, kabla sijaifunua kwa chini, nitakutana na kama inataka kukatwa fulani hivi, na maana kutenga kati ya bodi ya chini ambayo imebeba keyboard na bodi ya juu ya hii screen. Sasa hapa katikati hivi vitu viwili, bodi ya chini na ya juu, vimeungana kwa kutumia bawaba. Nafikiri mafundi mnafahamu, ukiwa unatengeneza madirisha au milango, basi ili kuunganishia kati ya kizingiti pamoja na mlango lazima kuwe na bawaba. Bawaba nyingine unaweza ukazigusa ukazifeel, imejitenga kabisa kabisa, lakini bawaba nyingine hauwezi ukazifeel, iko tu flat. Nikiachana na upande huo wa bawaba, nikielekea kushoto kwangu nakutana na mlango wa kwanza ambao ni mlango wa kuchajia au kwa Kiingereza tunasema power port. Huu mlango wa kuchajia umekaa mviringo, ni tundu ambalo limekaa kwa muundo wa mviringo. Nadhani mnafahamu hata vile vimidomo vyake, vimidomo vya chaja vimekaa kwa muundo wa mviringo hivyo hivyo. Nikiachana na mlango huu, nikielekea kushoto zaidi nakutana na mlango mwingine ambao umekaa kwa umbo mstatili na ni mrefu mrefu hivi. Huu mlango unaitwa HDMI port. HDMI port kwa kirefu chake ni High Definition Multimedia Interface, ambapo kwenye huu mlango sasa inaingizwa HDMI cable ambayo inatumika kuunganisha smart TV au smart screen na projectors. Hasa projectors za kisasa, maana zile za zamani zilikuwa zina mlango ambao haupo kama hii za kisasa, ulikuwa kama uko rafu rafu hivi. Kwa hiyo tukiachana na mlango huo sasa, naendelea kwenda kushoto kwangu zaidi, nakutana na mlango mwingine ambao nao umekaa kimstatili mrefu mrefu, lakini kwa upande wa chini mlango huu umekatwa. Baadhi ya milango hii ni kompyuta nyingine unakuta ipo rafu rafu hivi, lakini mimi mlango wangu kwa huku juu haupo rafu, upo kama USB cable. Huu mlango unaitwa Ethernet port na cable zake huwa zinaitwa Ethernet cable, ambapo ni mlango wa kuunganishia mtandao, kwa maana kwamba ukitaka kutumia mtandao kwa njia ya waya, so unajua kuna wireless na hardware. Kwa hiyo kwa njia ya waya ndio unatumia ule waya sasa wa Ethernet unachomeka humu kwenye huu mlango. Ukiachana na mlango huo, nazidi kwenda kushoto kwangu zaidi, kwa maana naelekea upande wangu zaidi, nitakutana na mlango mwingine ambao unaitwa USB port, kwa maana ya kuunganishia USB na kompyuta yako. Unaweza ukachomeka simu yako, unaweza ukachomeka zile keyboard za waya, yani waya wote wenye tundu la USB, basi unaweza ukaingiza kwenye mlango huu, na wenyewe umekaa umbo mstatili. Kwa juu ni mpana kidogo, lakini kwa chini ni mwembamba. Ukigusa kwa juu ni kapana pana, kwa chini ni kembamba. Ziko mbili kwenye kompyuta yangu zimefuatana, Na nyaya zake za USB za kuunganishia na zenyewe ziko hivyo kama hivi zilivyokaa. Ukitaka kuunganisha, basi papasa USB yako ukiwa umeishika upande ambao utakuta upo ni mwembamba, kwa maana ile midomo ya USB upande ambao utakuwa ni mwembamba, basi huo ndio uangalie juu. Upande ambao utakuta ni mnene ndio uangalie chini, kama hizi zilivyokaa. Upande wa chini ni mwembamba, upande wa juu ni mnene. Kwa hiyo na kule nadhani USB inatakiwa ikae vice versa, upande mwembamba ukae sawa na upande mnene, afu upande mnene ukae sawa na upande mwembamba. USB maana yake ni Universal Serial Bus. Nadhani unafahamu kazi yake. Waya unaotumika kuhamisha data, lakini pia kuunganishia mtandao. Ukiachana na hizi USB ports zangu mbili, nakutana na mlango mwingine mdogo mwembamba, na umekaa umbo duara, lakini ni mwembamba sana, ni mtundu kidogo. Mlango huu unaitwa headphone jack, ambapo ni mlango wa kuunganishia headphones. Lakini kuna baadhi ya kompyuta unaweza kukuta zina milango miwili ya staili hii, na nyingine zinakuwa milango yake imepangana, mwingine kushoto, mwingine kwa kulia. Mmoja unaweza kuwa ni wa mic, mwingine unaweza kuwa ni wa headphone. Lakini kompyuta zingine una mlango huo huo mmoja, ila unaweza kuwa na headphone kimoja cha mic, kingine cha headphone.
zenye kebo mbili,
Tukiachana na hicho kimlango, nasogea sasa hapo, nakuja mbele ya kompyuta yangu, hapo ndo pale ambapo huwa tunanyulia screen ili kuiamsha sasa, kuisimamisha. Hapo tupaache kwanza. Nije upande wangu wa kulia zaidi. Upande wangu wa kulia nakutana na mlango wa kwanza ambao ni mlango wa kuunganishia kadirida. Kadirida ni vikadi fulani vidogodogo ambavyo vinatumika kubebea memory card kabla ya kuiweka kwenye kompyuta. Au unaweza ukakuta vinaitwa viadapter pia, vingine vimekaa kama USB fulani hivi. Unachomeka memory card yako, unabeba, unaunganishia. Sasa ukitumia cha USB basi utaingiza kwenye mlango wa USB, lakini ukitumia kile cha kadirida ambacho kimekaa kama kikadi kidogo, basi mlango wake ni mwembamba sana alafu mrefu, yaani mwembamba alafu mrefu. Sio kompyuta zote zenye hii milango, kompyuta nyingine hazina hii milango. Kwa nikiachana na huu mlango, nakutana na mlango mwingine wa USB. Kazi zake ni zile zile kama milango ile ya USB zilizopita. Nikiachana na huu mlango, nakutana na tundu jingine dogo sana, dogo jembamba, ambao limekaa kama USB port kidogo sana. Sio kompyuta zote zenye milango hii, lakini nimeona mara nyingi kwenye kompyuta za Dell. Huu mlango ni kwa ajili ya kulock kompyuta yako. Maana unaweza kuunganisha waya kwenye kompyuta yako hapa, ambao waya huo ukienda kuufungia mahali pengine, kwa mfano hata kwenye meza, unakutana na waya mwingine ambao pia kwenye meza, ili kompyuta yako hata ikidondoka baki inaning'inia, au hata ikitaka kuibwa basi huyo mwibaji apate shida kidogo.
Baada ya hapo sasa
nainyanyua kompyuta yangu nzima nzima, naigeuza upande wa nyuma. Upande wa nyuma huku nakutana na miguu ya kompyuta ambapo kitaalamu inaitwa strips. Hii miguu iko miwili, kuna ambalo liko hapa mbele yangu refu hivi kama vijimstari fulani kirefu, alafu ambalo lipo huku kuelekea nyuma ya kompyuta na chenyewe kirefu. Hivi vinatumika kuifanya kompyuta yako unapoiweka chini, unapoikalisha chini, basi iweze kutulia, isiweze kumove. Na kwenye kompyuta nyingine unaweza kukuta haviko vya namna hii, ila kuna kama viraba fulani hivi vipo kwenye kila pembe ya kompyuta. Unaona kwamba kwa kompyuta na pembe nne, basi na vyenyewe vinakuwa vina pembe nne, hivyo vijiraba. Nikiachana na mistari hivyo vimiguu hivyo, katikati hapa ya kompyuta yangu upande wa kushoto na kulia kuna vimatundu matundu, naona viko vitatu. Kushoto tundu la kwanza, unakuja kulia zaidi tundu la pili na tundu la tatu. Nipo katikati kuelekea kwenye mguu wa nyuma wa kompyuta yangu. Haya matundu ni kwa ajili ya kutolea hewa. Kwa ajili ya kutolea hewa. Nadhani mnafahamu kama kompyuta huwa ina feni eh? Sasa baadhi ya kompyuta feni zake huwa ziko pembeni. Nyingine utakuta zimekaa karibu na HDMI port, katikati ya HDMI port na Ethernet port. Lakini mimi ya kwangu haina hayo matundu, yapo kwa huku chini huku. Yapo kwa huku chini. Kama kompyuta yako ni ya HD peke yake, basi ukisikiliza, ukitega sauti kwenye yale matundu, utasikia kama inafanya waa kwa mbali, na hasa ukiwa unawasha kompyuta.
Fati yako kompyuta yako ukiwa unaiwasha utasikia inafanya waa kwa mbali kabisa. Lakini kwenye kompyuta ambazo zina SSD tupu, naposema HD namaanisha hard disk. Naposema SSD namaanisha solid state disk. Basi huwa ipo kimya, huwezi kusikia kabisa ule mlio wa. Lakini kwenye kompyuta ambazo zina HD mchanganyiko na SSD, basi utakuwa unausikia ule mlio kwa taratibu sana. Kwa mfano kompyuta yangu ina mchanganyiko wa SSD na HD. Mara nyingi kwa kweli mlio huu huwa nausikiliza kwa shida sana. Unaweza usiusikie na mwingine ukausikia. Kwa hiyo ni matundu ya feni, inasaidia kupoza zile engine. Sio mle ndani kompyuta na vitu vingi, kuna RAM mle, kuna motherboard mle, kwa hiyo inasaidia inavyozunguka vile inapoza. Pale unapoenda kwenye umeme inakwenda pata joto. Nikiachana na hizo habari za feni, nikija kwenye huu ufito wa mguu wa kompyuta yangu, hii strips ambayo iko karibu na mbele kwenye kufungulia kompyuta yangu, nakutana na vijitundu vingine vidogo ambavyo vimekaa kama vimistari kama vitatu vinne hivi, viko kwenye bodi iliyobeba keyboard ya kompyuta, viko kulia na kushoto. Hivi vitundu ni kwa ajili ya speaker. Speaker za kompyuta yangu ziko mbele ya bodi iliyobeba keyboard, kwa mbele pale karibu na touchpad ndio kuna speaker zangu. So kompyuta zote zenye vitundu hivyo, nyingine utakuta speaker ziko mwisho wa ufito wa chini wa screen ndio kuna speaker, nyingine za kusikia mtu anakwambia ziko pembeni, za kwangu mimi ziko mbele sasa ya bodi yangu. Nimaliza hapo, naifunua sasa kompyuta yangu, naigeuza, naifunua. Kabla ya kufunua kompyuta yako, lazima uhakikishe unajua wapi pa kufunulia. Baadhi ya kompyuta, mfano kompyuta yangu mimi, upande wake wa kulia, ukiilaza kompyuta ukiifunika, upande wake wa kulia kama inabaki ikiwa ina hang, kama haijagusana gusana sana na bodi ya chini. Kwa hiyo hapo ni mahali kwa ajili ya kufanya nini? Kufunulia. Baadhi ya kompyuta hazina kabisa huo upande, ila katikati ya screen na bodi ya chini kunakuwa kuna kama kijiuwazi fulani, au kunakuwa kuna kama kijilock, kwa maana kwamba hicho kijilock inabidi kwanza ukifungue kwanza, alafu ndo ukinyanyue, kama kajimshikio hivi. Na ukija kunyanyua screen yako, hakikisha mkono wako mmoja unashika bodi ya chini, kwa maana bodi ya keyboard, alafu mkono wako wa pili ndo unanyanyua screen yako taratibu. Kuna kompyuta nyingine screen yake unaweza ukaizungusha ikaja kukutana tena na bodi upande wa chini wa bodi ya keyboard. Nitakuja kuelezea baadaye nitakapokuwa naanza kompyuta ya HP hilo swala. Lakini kompyuta zingine ikiwemo na ya kwangu mimi,
Ukiendelea kuinua kifuniko cha skrini yako,
itafika mahali itagota. Ina maana kwamba ndio sasa kazi ya bawaba. Zile bawaba zake zinafika mahali zinagota, huwezi tena kuigeuza zaidi tu utaenda kuivunja. Kwa hiyo ikifika mahali pa kugota, ina maana hapo hapo ukisikia imegota na wewe ishia hapo hapo, usiendelee. Ila kama inaweza ukaigeuza mpaka mwisho huko, maana yenyewe ikaangalia chini, basi unaweza kufanya hivyo kama kuna umuhimu huo pia. Naomba nianze na screen. Screen yetu ipo mbele yangu kwa sasa, naipapasa, ina pembe nne, iko flat kabisa, kioo kabisa. Ambacho sio kama kile kioo cha makabati, hii ni kama plastiki fulani hivi. Lakini imezungushiwa ufito mrefu mrefu hivi, ambapo ufito wa juu pembeni huku una kama vimpira mpira fulani viwili, lakini katikati yake sasa ya ufito wa juu kuna kidude fulani kidogo cha mviringo kama kimeingia ndani hivi. Hicho ni kamera. Sio kompyuta zote zenye hivi vidude, lakini nimeona mara nyingi kwenye kompyuta za Dell hiki ni kikamera, kwa maana kompyuta yako inaweza kuruhusu wewe kupiga picha. Nikiachana na ufito wa juu nikazunguka nikaja mpaka chini, upande wangu wa kulia nakutana na power button, sehemu ya kuwashia, ambapo ni sehemu ambayo imekaa kama mviringo lakini imeingia ndani. Kompyuta nyingine zinakuwa imekaa kama pembe nne, na sio lazima iwe kulia, inaweza kukuta ipo katikati, inaweza kukuta iko pembeni, inaweza kukuta iko pembeni kabisa mwa kompyuta yako. Nikiachana na habari za power button, nakutana na bodi iliyobeba keyboard sasa, iliyobeba keys zote nyingi kweli kweli yani. Naomba nisizizungumzie leo, ziko nyingi tu, mikao yake, kazi zake na nini, nitazungumza somo jingine. Naachana nazo, nasogea mbele yangu sasa zaidi, Nitakutana na pande tatu. Upande wa kwanza kwenye kompyuta yangu hapa naona kuna lebo. Kuna baadhi ya kompyuta kuta zile lebo zishatolewa au hazipo kabisa, lakini upo flat. Katikati yake kuna touchpad kimeingia ndani hivi, kimekaa mraba kwa ajili ya kumove ile mouse na kasa. Wale wenzetu wanaona wanatumia sana hiki. Ukigusa kama umesha kompyuta, ukigusa tu kina sense.
Baada ya hapo sasa
Nakuja upande wangu kulia zaidi nakutana na sehemu nyingine ambayo ipo flat na kuna lebo viwili vya kompyuta yangu. Nafikiri hapa nitakuwa nimemaliza kompyuta yangu ya Dell na nihamie sasa kwenye kompyuta ya HP. Hakuna tofauti kubwa kati ya kompyuta hii nilionayo ya Dell na HP isipokuwa tu kwenye mikao ya baadhi ya milango. Upande wa juu unafanana na ule wa kompyuta ya kwanza. Nikija huku nyuma yake nakutana zile bawaba nilizowaambia, nyingine unakuta pako flat huwezi kuzipapasa ukazisikia. Hii kompyuta hii ya HP nazisikia kabisa bawaba mwanzo wake na mwisho wake. Alafu kushoto zaidi nakutana na ile power port niliyokuwa nimewaeleza. Nikiachana nayo nakutana na USB port ambayo nimeshaelezea. Nikiachana nayo kushoto wangu zaidi nakutana na power button. Sasa si mnaona kule kwangu nimwambia ipo kwenye bodi ya keyboard, lakini hapa ipo pembeni kabisa huku karibu na USB port. Kumbe havina umbo moja, kuna vingine vinakuwa mviringo, vingine pembe nne. Naona hiki kimekaa kama kiumbo mstatili hivi. Kwa wale wenye simu za Samsung nadhani na kanya kamekaa kama ka power button kwenye simu. Nikiachana na power button nakutana na feni sasa. Hizi sasa ndio zile kompyuta za HD, feni zake ziko pembeni. Ni vijitundu vidogodogo vingi. Nikiachana na feni nakutana na kadirida port. Nikiachana na kadirida port nakuja kabisa mpaka mbele ya screen yangu. Nikizunguka kabisa nikija kulia huku nakutana na hii. Sasa hii ina kitu kingine kipya jamani. Nakutana na volume key. Kumbe hii key yake ya kupunguzia na kuongezea volume ipo pembeni. Wakati wengine tumezoea baadhi ya kompyuta unaweza kutumia zile function keys. Sasa hii ipo pembeni huku na yenyewe imekaa ni karefu refu kama ile volume key ya kwenye simu, karefu refu. Nikiachana na hiyo nakutana na kitundu kingine kirefu kidogo kinataka kufanana kama cha kadirida, lakini cha kadirida kimerefuka sana. Hiki kitundu kinaitwa USB Type C port. Hiki kijitundu ni kwa ajili ya kuunganishia USB zenye maumbo yako flat, yani midomo yake iko flat, haina yale meno.
cable
Na mimi nafahamu chaja zetu ule upande wa mdomo wa kuchomekea kwenye simu una kama meno meno hivi, na hivyo vijimeno ndio vinaangalia chini. Sasa USB za namna hii ziko flat, viko flat kabisa na ni vinene fulani hivi, sio sana lakini kidogo.
cable
Kwa hiyo kwenye hii kompyuta kuna tundu la namna hiyo. Kwa hiyo ukachomeka hiyo USB yako alafu ukaunganishia na vifaa vyako vingine. Kwa maana kwamba hicho kisehemu cha kuchajia ndio unakichomeka kwenye hii port. Nimesema type C kwa maana type B ndo zile za kawaida zenye meno na type C ndo zile ambazo hazina meno, ziko flat. Nikiachana na hiki kijitundu nakutana na tundu jingine la USB. Nikiachana nao nakutana na tundu la HDMI. Kwa hiyo mnaona kwamba matumizi yake ni sawa, lakini mikao yake tofauti. Huku HDMI ipo kulia, wakati kule HDMI ipo kushoto. Nakutana na tundu la HDMI. Upande wa chini wa hii kompyuta ni kama ya kwangu tu, ina fito mbili kwa maana strips za kubebea kompyuta ili isiweze kumove kirahisi. Lakini pia katikati ya hizi strips mbili, ukielekea strips ya huku nyuma, unakutana na vitundu vidogodogo vingi. Sasa hivi vitundu vidogodogo vingi ndio sehemu ya speaker, kwa maana kwamba huyu mwenye hii kompyuta speaker yake ipo kwenye bodi ya keyboard pale, ukiachana na screen. Sasa kile kijieneo kinachofuata cha keyboard kabla hujaanza keys, unakutana na speaker za kompyuta hii. Naifunua sasa kompyuta yangu hii ya HP. Kufunua nyumbani ni kawaida, lazima uhakikishe mkono mmoja unashika sehemu ya chini na mkono mmoja unashika sehemu ya juu, na uhakikishe unafunulia sehemu lote ingawa kwa kufunua. Kwa mfano hii kompyuta ya HP kuna kijimkasi kabisa kimekatwa kwenye hii bodi ya iliyobeba keyboard.
ambacho kunatakiwa mkono wako uingize hapo ili uweze kufungua hii screen. Kwa hiyo nikifunua screen nakutana na screen yenyewe imeniangalia, ambapo yenyewe sasa ufito wake ni mwembamba, yaani huu mkanda uliozungushiwa screen ni mwembamba tofauti na ile kompyuta ya Dell kuwa ni mnene. Sasa huu ni mwembamba, screen yake ipo kama zingine tu, ambapo chini yake ndo kuna speaker hizo. Na hapa mbele yangu karibu na touchpad kuna upande wa kushoto na kulia ambao vinafanana tu na kompyuta yangu. Sasa hii kompyuta bwana ndio ile niliwaambia unaweza ukaizungusha. Hii kompyuta ukiifunua sasa skrini yake inakuruhusu kuigeuza na igeuza na ilaza mpaka inakuja kukutana na bodi ya chini ambapo kuna miguu ya kubebea kompyuta. Kwa hiyo kompyuta za namna hii zinaitwa 360 computers. Kwa hiyo ninapokuwa nimeigeuza sasa skrini yake imeangalia upande wa chini, naweza nikaigeuza sasa kuilaza, maana keyboard ikaangalia chini alafu screen ikaangalia juu. Kwa hiyo hapa sasa screen yake inakuwa imekaa kama tablet, zile smart tablet. Ukigusa screen yake inakuwa inazungumza, inakuwa ya kutouch, ukigusa tu ina move. Kwa hiyo unaweza ukatouch ukafanya mambo yako, wale wenye tablet. Lakini sio kompyuta zote za namna hii. Unapokuwa unahitaji kompyuta namna hii, ukienda kununua lazima uambie nataka 360 kompyuta. Utafahamuje kwamba yangu ni 360 au sio 360? Basi wewe jaribu
Kuinua kifuniko cha skrini yako.
taratibu. Ukiona inapitiliza ujua oh, yangu ni 360. Ukiona inafika mahali inagota, basi usilazimishe, maana utaivunja. Na katikati ya hii bodi yetu iliyobeba keyboard kuna keys kawaida kama kompyuta yangu zimekaa nyingi tu. Naomba hizi keys tuzizungumzie kesho. Ukigeuza kompyuta yako upande wa nyuma huku chini karibu na ufito wa chini kabisa huku utakutana na kompyuta za zamani, utakutana na sehemu ya betri. Sasa kompyuta za kisasa zilizo nyingi hazina sasa sehemu ya kuwekea betri. Kwa hiyo hapa kwangu kompyuta zangu zote mbili ziko smooth kabisa, hakuna kabisa sehemu ya kuwekea betri. Kwa kompyuta za zamani basi utakuta kuna eneo la kuwekea betri, ambapo eneo la betri inakuwa ina kama vinati viwili, ukisogeza kimoja kushoto kingine kulia, ndio unakuwa unaifungua betri unaitoa. Na kitu kingine ni milango ya CD. Nadhani hamkusikia nazungumzia milango ya CD. Baadhi ya kompyuta za kisasa hasa naona nyingi hawaweki milango ya CD, ile CD ROM hawaweki. Lakini na kompyuta zile za zamani zipo hata sasa hivi bado, unakuta milango yake ya CD inaweza ikawa katikati kulia au katikati kushoto, unakuwa ni kijisehemu fulani kidogo.